Si ndio?
Ndio.
Akiwa ametembelea kwenye hoteli aliyofikia Ahly. Kulikuwa na ubaya kwa mtazamo wako? Yaani ukiachilia tu labda ile perception
Kwa mazingira ya kawaida mimi sioni kama kuna ubaya. Lakini kwa mazingira ya dhamira yanaweza kaonyesha kwamba kuna ubaya, kwa sababu yule bana alikuwa ni mwajiri wa Simba, ametoka hapo na amekwenda kwenye klabu nyingine. Sasa kwenye nchi kama Tanzania ambayo inaishi na tension za washabiki na nini, unaweza ukatengeneza mazingira mabaya ya watu kuhasimiana bila sababu. Yaani wewe kwa nini usiende wakati mwingine wote? Wale wako huko Masri, kwa nini usiende huko ukakutana nao ukazungumza nao? Lakini sasa unaona kwamba tunaenda kwenye mechi ambayo ni crucial kwa nchi, alafu na wewe unaenda. Lakini sasa hii inajenga taswira ambayo wakati mwingine hatuna haja ya kutengeneza negativity.
Yeah.
Kwa mimi yani naona, unajua kuna jambo unaweza ukalifanya zuri lakini likawa na madhara. Kwa hiyo yani hatuna haja wewe kama kiongozi au mtumishi huna haja ya kutengeneza zile tunaita unnecessary cause. Kwa nini yani? Kwa sababu leo hii kwenye mitandao watu wanajadili, huyu jamaa alienda wapi, alienda kufanya nini na nini. Na ndio maana nikasema kwamba Simba na Al Ahly hawawezi kufanyiana hujuma kwa sababu ni timu zenye mahusiano mazuri. Hata mashindano yaliyokuwa yameandaliwa awali
Lakini mimi labda
Kwa hiyo nataka kusema kwamba wale, unajua inawezekana wale baada ya mechi hawana muda.
Simba,
Kama wangekuwa na muda tungesema why asiende baada ya mchezo kwenda kuwatembelea ndugu zake.
lakini mimi na mtazamo
nani anayejua ratiba ya wale kuondoka?
Ndio tunasema sasa.
tofauti kidogo.
Kwa hiyo lakini wale ni ndugu zake wamekuja kwenda kuonana nao, si dhambi wa South Africa wenzie
Yaani mimi bana Shafi natazama tofauti. Mwenyekiti, ni kwamba ni picha ipi ambayo inatia mashaka kwa watu ya CEO wa Simba kuwa pamoja na CEO wa Ahly au kiongozi wa timu nyingine kuwa pamoja na viongozi wa Ahly.
Unajua tunapozungumza tunazungumzia vitu ambavyo viko wazi na vitu ambavyo vimejificha. Kitu kilicho wazi, CEO wa Al alileta maombi rasmi ya kutembelea klabu ya Simba, kama ambavyo Simba ilipeleka ombi rasmi kwenda kule na wakaenda wajumbe wa bodi pamoja na CEO.
kwenda kule
Kwa hiyo na wao wamefanya the same kwa sababu ya ratiba zao, walipokuja hapa wameenda kutembelea kwenye klabu ya Simba. Lakini wewe unaenda ukiwa unajificha mpaka tunasema zile spy shots ndo ziwe zinakuonyesha wewe unazungumza na huyu, unanongonezana na huyu. Hiyo wewe ulikuwa unasubiri nini? Na kwa nini ukuja kuzungumza wakati wale timu inapokelewa? Ungeenda uwanjani ukawapokea ukawasindikiza mpaka walipokuwa wamefikia. Lakini unasubiri kesho ndo mechi, leo ndo unaenda pale, mara umekunywa nao kahawa, mara umewaita huku unawaelekeza hivi. Hiyo yani inaleta tafsiri gani?
Kwa hiyo imefika sehemu kwamba ukitaka kwenda kuonana na mtu unatoa tangazo kwamba bana, sasa hivi mimi natoka naenda kuona mtu fulani wa Al Ahly, nitakuwa na mazungumzo pale, kwa hiyo kuondoa hayo mashaka, au kila mtu ana private yake ya kufanya vitu vyake.
Privacy zipo. Privacy zipo. Mahusiano ya aina yoyote ambayo mtu anaweza akawa nayo sawa. Lakini nimesema jambo lolote unalolifanya lazima uangalie mazingira ya kulifanya lile jambo. Hata kama ni zuri lakini likawa na madhara unaliepuka. Sasa sisi tunachosema ni kwamba sasa hivi sisi tuko kwenye tug of war kati ya timu yetu na timu nyingine ambazo zinaamini kwamba labda kwa kufanya hujuma zinaweza zikapata mafanikio kama ya timu yetu. Sasa na wewe tumekuondoa kwetu, umeenda huko kwingine, unaungana alafu unaenda kwenye sehemu nyingine tena, tutaamini nini? Sitaamini kwamba tutataka kuhujumiwa.
Sema mimi pia naweza kawa na mimi binafsi sione kama ni issue
ya Senzo kwenda pale kukutana na ndugu zake wa Afrika Kusini.
ya Senzo kwenda kukutana na ndugu zake. Na mara nyingi nafikiri kwa sababu hoteli aliyokuwepo wako hoteli kubwa ile, si ndio? Kwa hiyo unaweza mtu kaenda muda wowote, na kwa sababu kuna wa South Africa wenzake wanaweza kawa wanaenda pale kupiga story tu zingine za kawaida. Sema tu kwa sababu ya perception zetu, unajua inaweza kachukuliwa vile ambavyo sisi tumechukua kikwetu kwetu.
Lakini ukiangalia kikawaida sidhani kama kulikuwa na jambo baya ambalo yule anaweza kwenda kufanya ili kuiathiri timu. Umeelewa eh? Hiyo mimi kwa namna ninavyoona pale
Of course unajua kila mtu ana namna anavyoelewa.
na pale nafikiri walikuwa pale kwenye ile coffee cafe pale chini ndio walikuwa wamekaa pale Hayati pale ni sehemu ya public. Sidhani kama alikuwa amejifungia sehemu kuna siri zinadiskasiwa. Labda aliyepiga picha yule naye mwenyewe sio mtu mzuri pia, ujue yule alirekodi ile video anaweza pia akatengeneza mazingira ya taharuki kwa namna alivyoenda kuirekodi na kuipeleka na kuiandikia message.
Kuirekodi ile.
Umeelewa eh? Inaweza
Yaani mimi nataka tukubaliane kwamba tendo hilo inawezekana ikawa ni tendo zuri lenye madhara. Tendo zuri lakini ina madhara.
Lenye
Na nasema kwamba Waswahili sisi tunasema ni heri uwe na shari yenye heri kuliko kuwa na heri yenye shari. Kwamba hilo jambo ni zuri, lakini umelifanya katika mazingira gani? Nani ambaye anaweza akalitafsiri hilo lilikuwa lina dhamira njema kutokana na uhasimu uliokuwepo baina ya mwajiri wake yeye na Simba? Sawa, marafiki, ndugu, jamaa wametembeleana. Kwa nini ikawa jana ambayo leo sisi ndo tunaamkia game? Angeifanya hiyo tangu timu inafika. Timu ilipowasili angeenda akawapokea, akawasindikiza, akaenda nao, hata akaenda akaishi pale na jamaa zake, hilo wala isingeleta athari. Lakini wewe unasubiri, unaingia katika mazingira ya kujificha, kwa sababu nimesema hapa awali kwamba mazingira hata yeye mwenyewe kupigwa ile picha hakujielewa amepigwa picha katika mazingira gani. Na ndio maana tumewaambia Simba imejiandaa kwa umakini mkubwa. Sisi tunafuatilia kila hatua ambayo wao wanapiga ili tusihujumiwe ndani ya nchi yetu.
Mimi ya Simba imejiandaa, mimi nakuwa namuelewa vizuri sana.
Unamuelewa vizuri. Hebu tusikilize walau maoni nao wadau kwenye namba yetu ya simu ya 0769677677 nao wanasemaje bwana? Halo, mwenzetu unaitwa nani bwana na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Adolf Kastori, nipo Kigoma mjini hapa. Maoni yangu ushindi wa hakika kwa gemu ya leo. Tuiombee timu yetu iweze kufika mbali zaidi katika michuano hiyo ya klabu bingwa Afrika.
Okay, huyo mdau yeye ametoa kuiombea tu timu yake, lakini mdau mwingine bwana, mwenzetu nani unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Bariki Kilimo Arusha hapa 88.1 FM Arusha. Maoni yangu bwana, mimi naona ile hali anakwenda kukalishwa mapema, maana kwa Mkapa Waarabu watokagi mjomba, hapo Waarabu ni kukaa, maana staili ya Simba lazima Mwarabu akae.
Haya bwana, naona wengi wanakuja leo wanaamini Mwarabu atakaa tu. Bwana mwenzetu nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Kamanda la Wangoni Fabian Kapelo, anapatikana kusini huku kwa Tanzania, nipo Mtwara. Maoni yangu yanaanza kama hivi ifuatayo. Kwanza naanza kuzungumzia timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.